Ndani ya Talanta Mwanza Media, tunaomba ujitambulishe majina yako, alafu tueleze kwa nini uko hapa jioni ya leo, alafu shughuli hii inawajenga vipi hasa kina mama kwa mtazamo wako?
Naam, kwa majina ni Mathias Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika. Na mimi pia ni kiongozi katika sehemu ya Mikindani. Lakini leo nimekuja hapa kusupport wakina mama ambao tunawaita single mothers. Na ni muhimu sana kuwasupport kwa sababu tukiweza kuwasupport wanaweza kusupport watoto wao ili wasiingie katika masuala ya crime ama masuala ya extrajudicial killings na masuala ya extremism. Kwa hivyo kama kijana ambao pia nimelelewa na mama mmoja, nimeonelea nije ni wasupport. Walikuwa na dina yao ambayo ilikuwa na lengo fulani, na nimekuja nimeshirikiana na wao ili tuweze kuwasaidia katika kukimu maisha. Naam.
Pengine tu kwa kifupi uweze kutuelezea uhusiano wa Haki Afrika na kuimarisha hali ya kina mama kuishi katika maisha ya kila siku, tukiangalia mambo ya gender based violence yanayotokea nyumbani, tukiangalia masuala ambayo tuseme upweke ambao unatokea nyumbani. Haki Afrika inaingiliaje masuala ya kina mama kuhakikisha kuwa wanaishi katika hali nzuri?
Shirika la Haki Afrika ni shirika ambalo linajihusisha sana na empowering communities. So siku ya leo tu ni kuwashika mkono.
No.
Tunajua wengi wanapitia shida.
Yes.
Wengine wameweza kukosa karo za shule za watoto wao, wengine hata kuweka chakula kwa meza ni shida.
No. Yes.
Kwa hivyo sisi ni kuwasaidia katika masuala kama hayo, lakini zaidi ni kusaidia wale ambao wanapitia shida.
Yes.
Kwa mfano ikiwa wamekuwa attacked, ama kuna mtu amewavamia ama kuna mtu amewadhulumu haki zao, sisi ni kuingilia kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wale ambao wamedhulumiwa haki zao.
Yes. Yes. Yes.
Naam.
Kidogo niruhusu tuweze kutoka nje ya mada kidogo, lakini masuala unayafanya, tukiangalia Haki Afrika, nimeweza kuona mara kadhaa nyinyi watetezi wa haki na kumekuwepo na masuala ya utekaji nyara hapa na pale.
Naam.
Pengine utueleze kwa mtazamo wako tunapoangalia Mombasa, takwimu zikoje? Tunapiga hatua ama kulikoni?
Kuzungumzia tu swala la enforced disappearance na extrajudicial killings.
Yes.
I think numbers ziliongezeka zaidi wakati wa Gen Z protest.
Yes.
Lakini numbers zilikuwa ni kidogo sana. But wakati ule wa protest tuliona watu wengi sana walipotea, zaidi ya 60 waliopotea na 61 waliuliwa.
Yes. No. Yes.
Kwa hivyo ni swala ambalo ni lazima lizingatiwe kama serikali waangalie jinsi ya kwamba tunalinda Wakenya, kwa sababu ni jukumu la Wakenya jukumu la polisi kulinda Wakenya whether wamepotea ama hawajulikani, labda wamekuwa hijacked na watu wengine, ni jukumu lao pia wao kujua watu wao wameenda wapi.
Yes. Yes.
Kwa hivyo we have a history of about 300 cases of people who have disappeared in this country na mpaka sasa hatujaweza kuwapata.
Yes.
So ukichangiwa na wale ambao wameongezeka wakati huu wa Gen Z, the number is quite high. So kwetu tu ni kuomba polisi wawajibike katika kazi zao na kuhakikisha kwamba wanamlinda Mkenya akiwa katika hali yake ya kimaisha.
Shukran sana.